Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Karibu katika channel ya Dimmo TV, channel ambayo inakuletea madarasa yanayohusiana na masuala mazima ya tiba zetu za asili. Katika video leo nitakufunza na kukuelekeza namna ambavyo unaweza ukatengeneza dawa ya kuondosha nuksi na kutengeneza bahati katika mwili wako. Katika darasa la leo nitakufunza na kukuelekeza namna gani ambavyo unaweza ukatengeneza dawa ya kusafisha mwili kwa kuondosha matatizo ya nuksi na giza chafu katika mwili wako. Kitu cha msingi na cha muhimu cha kuweza kuandaa ni mpangilio mzima wa maandalizi ya hii dawa. Basi kuna dawa zisizopungua dawa 6 kwa ajili ya kuweza kuzitengeneza, kwa ajili ya kutengeneza hii dawa yako ya kuweza kuondosha nuksi, kuondosha balaa na kuondosha matatizo. Hizi ni dawa 6 ambazo inabidi wewe uweze kuziandaa kwa ajili ya kuweza kutengeneza hii dawa yako ya kusafisha mwili na kuondosha balaa. Dawa ya kwanza ni dawa ambayo inaitwa shabu. Hii ni dawa ya kwanza kabisa ambayo inabidi uitafute, inaitwa shabu. Na dawa ya pili inaitwa nyota. Dawa ya pili inaitwa nyota. Usiende kutafuta nyota ya jaha. Dawa hivi ukifika dukani mwambie nahitajia nyota. Ni dawa fulani hivi nyeupe. Dawa ya tatu ni mwita. Dawa ya tatu ni mwita. Kitu cha nne ambacho inabidi wewe ukitafute ni udi wa 2 in 1. Kuna udi wa 2 in 1. Na kitu cha tano ni ubani mashtaka. Kitu cha tano katika vipengele vyetu vya maandalizi ya hii dawa, basi kitu cha tano ni ubani mashtaka. Na kitu cha sita ni mafuta uzuri au mafuta ya kunukia au mafuta uturi. Kwa hiyo hivi ni vitu sita ambavyo wewe inabidi uweze kuviandaa. Ukishavipata vitu vyote, basi uhakikishe kwamba shabu, nyota, mwita, udi wa 2 in 1 na ubani mashtaka vyote unavisaga kwa pamoja. Vyote unavisaga kwa pamoja. Vikishakuwa unga, baada ya kuvisaga unakuwa na haya mafuta uzuri unachanganya pamoja. Bi maana mafuta uzuri ni mafuta yenye kunukia. Tafuta mafuta yoyote yale ambayo utakayohisi kwamba yananukia vizuri, ndivyo unayachanganya. Kama unapata perfume yako ya maji ambayo yana mithili kama ya miski au mafuta ya binti Sudani, basi unachanganya katika hii dawa yako. Unachanganya katika hii dawa yako. Ukishachanganya katika hii dawa yako, baada ya hapo unafanya matumizi ya namna kuu mbili. Namna ya kwanza unakuwa unatumia kuoga kwa ajili ya kuweza kuvuta wito wa kukubalika, wito wa kupendeka mbele za watu na vile vile mambo yako kufunguka. Na njia ya pili pia unatumia katika matumizi ya kuweza kujifusha. Unatumia matumizi ya kuweza kujifusha kwenye maji ya moto kwa ajili ya kuondosha jasho chafu na kuondosha jasho chafu na kuondosha matatizo ya giza katika mwili wako. Hii ni njia nimekuelekeza kwa ajili ya kuweza kuondosha matatizo ya nuksi, mikosi na matatizo ya kila namna yanayotia ghasia, yanayotia giza katika mwili wako. Dawa hizi zitafute kisha utengeneze. Na kama ni mara yako ya kwanza, basi nakusihi usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare video zetu. Vile vile bado tunahitajia mchango wako kwa ajili ya kuweza kuendesha channel yetu hii. Kama utakachokuwa umejaliwa na kitu chochote kile, basi waweza kutuwezesha kupitia namba zetu hizi za simu, ziko katika sehemu ya description. Kama unahitajia visomo vya dua, dawa za asili, basi waweza kufika dukani kwetu Tegeta jijini Dar es Salaam. Anayekuletea darasa hizi si mwingine ni wako Maalimu Kombo. Wabillahi tawfiq wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.